Kiruswa, mbunge wa Longido.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali langu la mwisho. Swali namba 54 sasa lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Kabla ya mwaka 2001 vijiji vilikuwa vinapimwa na kupatiwa hati miliki ambayo ilikuwa inatolewa kwa halmashauri za vijiji kwa kuzingatia sheria ya ardhi ya mwaka 1923. Baada ya sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kutungwa na kuanza kutumika mwezi Mei 2001, ilielekeza kuwa vijiji vilivyokwisha tangazwa na kusajiliwa vitapimwa na kupatiwa cheti cha ardhi ya kijiji badala ya hati miliki ilikuwa inatolewa hapo awali. Cheti hicho hutolewa kwa mujibu wa fungu la 7 kifungu kidogo cha 7 la sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 ili kuipatia halmashauri ya kijiji majukumu ya kusimamia ardhi pamoja na kuwapatia haki ya ukaaji na utumiaji wa ardhi ya kijiji wanakijiji wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, cheti cha ardhi ya kijiji kinathibitisha mamlaka ya halmashauri ya kijiji kusimamia ardhi ya kijiji, tofauti na hati miliki ambayo ilimaanisha halmashauri ya kijiji kumiliki ardhi ya kijiji na hivyo kuwanyima fursa wanakijiji kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo cheti hiki hutolewa na kamishna wa ardhi kwa kijiji husika, kikiwa kinaonyesha mipaka ya ardhi iliyowekwa na kukubaliwa na pande zote zinazopakana na kijiji husika. Hadi Julai 2019 vijiji, wizara imewezesha uandaaji na utoaji wa vyeti vya ardhi ya vijiji 11,165 kati ya vijiji 12,545 vilivyosajiliwa. Serikali inaendelea na taratibu ya utatuzi wa migogoro ya mipaka ya vijiji kwa maeneo ambayo bado haijapatiwa vyeti ambaye haizidi 10%. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa rai kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa zinashirikiana na wadau wengine katika kusimamia utatuzi wa migogoro ya mipaka baina ya vijiji kwa njia ya maridhiano ili taratibu za upimaji na utoaji wa vyeti na wa vijiji ufanyike.
Mheshimiwa Kiruswa, kama una swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, naomba sasa niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kwa kuwa moja ya chimbuko ya migogoro ya mipaka katika vijiji vyetu ni kutokuwepo kwa alama imara na zinazoonekana kati ya mipaka iliyobainishwa kati ya kijiji na kijiji, kata na kata, tarafa na tarafa, mpaka hata wilaya na wilaya. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakiki kuweka alama madhubuti na kutengeneza ramani zitakazowezesha jamii zenye migogoro ya mipaka kujitambua na kuheshimu mipaka hiyo? Swali la pili, kwa kuwa katika jimbo langu la Longido tuna migogoro michache sugu ambayo imekuwepo tangu wilaya ya Longido ianzishwe zaidi ya miaka 20 iliyopita, ambayo ni mpaka wa kijiji cha Wosiwosi kata ya Gelailumbwa na kata ya Matali kijiji cha Matali B, na mpaka huo huo ulio kaskazini mwa Ziwa Natron una mgogoro na eneo la Ngorongoro ambapo kitongoji cha Irbilin kimevamiwa na wananchi wa wilaya Ngorongoro na kuanzisha vituo vyao vya kudumu, pamoja na eneo la Engaruka na sehemu ya Ketumbeine vijiji cha Sokon na Nadare. Je, Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari baada ya bunge hili kuja katika jimbo langu atusaidie kutatua migogoro hiyo sugu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili madogo ya Dr. Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Nilishamkubalia hata kwenye kamati, huyu ni mjumbe wa kamati yangu na ni mjumbe makini sana.
Na ni mchambuzi mzuri sana wa masuala ya ardhi. Tulishakubaliana kwamba tutatafuta nafasi ikiwezekana kabla ya mwisho wa mwaka huu tufike huko kwenye site ili tuzungumze pamoja na viongozi wenzangu wa wilaya namna bora ya kukabiliana na hiyo migogoro. Kwa hiyo Dr. Kiruswa nitakuja huko. Tutakuja kushirikiana ili kuhakikisha hiyo mipaka inatatuliwa. Lakini la pili, juu ya alama zinazoonekana katika uwekaji wa mipaka ya vijiji na vijiji huwa kuna kuwepo na alama. Labda nimjulishe kwamba serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ndio huwa inatangaza. Mheshimiwa Rais huwa anatangaza uanzishwaji wa mamlaka za wilaya, mikoa na vijiji vinatangazwa kwenye ofisi ya Rais. Kwa hiyo kuna mipaka ambazo huwa zinawekwa pamoja na coordinates zinawekwa kwenye GN, zinatangazwa kwenye GN kwamba wilaya fulani na wilaya fulani itapakana na alama za msingi huwa zinawekwa kwenye GN. Na kwenye vijiji tunapopima huwa kunakuwa na alama zinatangazwa na zinawekwa. Sasa kama nilivyosema, kama kuna matatizo ya kutokukubaliana kati ya kijiji na kijiji huko kwenye wilaya yake nitakwenda, lakini alama hizi za vijiji huwa zinawekwa na wanakijiji wanakubaliana ni alama gani, na kila tunapopima huwa tunaweka mawe ambayo yanakuwa na alama na namba ambazo zile coordinates ndizo zinaingizwa kwenye GN inayotangazwa maeneo ya mipaka. Kwa hiyo mawe yale huwa tunaweka, sema labda pengine mawe yale yanafukiwa chini, labda yeye angependa yawekwe juu. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo yana mwingiliano mkubwa, tuko tayari kuweka alama zinazoonekana badala ya zile ambazo tunaweka chini. Lakini sehemu kubwa huwa tunaweka alama na zile alama zina namba ambazo huwa zinatangazwa kwenye gazeti la serikali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa